Waheshimiwa na wapendwa sana waamini, na warikeni tutafakari kwa pamoja Injili, somo la Injili kutoka Injili ya Luka sura ya 9 aya ya 51 hadi 56. Bwana hawe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Ilikuwa siku za kupaa kwake zilipokuwa karibu kutimia, Yesu aliukaza uso wake kwenda Yerusalemu. Akatuma wajumbe kutangulia mbele ya uso wake. Wakaenda wakaingia katika kijiji cha Wasamaria ili kumtengenezea mahari. Lakini wenyeji hawakumkaribisha kwa vile alivyouelekeza uso wake kwenda Yerusalemu. Wanafunzi wake Yakobo na Yohane walipoona hayo, walisema, Bwana, wataka tuangize moto ushuke kutoka mbinguni uwaangamize? Akawageukia akawakanya, wakaondoka wakaenda mpaka kijiji kingine. Neno la Bwana. Waheshimiwa na wapendwa, katika Injili hii tumewasikia wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo, wanafunzi wawili wakimwomba Yesu aagize moto ushuke kutoka mbinguni na kuangamiza Wasamaria ambao walikuwa wamekataa kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo kwa vile alikuwa ameuelekeza uso wake kwenda Yerusalemu. Jambo hili lilitokea wakati Yesu alipokuwa akielekea Yerusalemu kuanza safari ya mateso yake. Injili hii inatuhimiza kuwa watu wenye subira na kuwa watu wenye uvumilivu. Injili hii inanifundisha kuwa mtu mwenye uvumilivu na upendo kwa watu wote, hata kwa maadui. Inanifundisha kuwa mvumilivu hata pale ninapomwomba Mungu jambo fulani. Tujifunze kuwa na uvumilivu, kwa kuwa Mungu ni mvumilivu kwetu sote wa dhambi. Mungu angeliyahesabu makosa yetu, je, ni nani angelisimama? Neno la Mungu linatuambia hayo. Hivyo hawa wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo walighadhabishwa na tendo la Wasamaria kukataa kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hasira yao hiyo, sala yao ilikuwa ni kwamba moto ushuke kutoka mbinguni, kwa vile wamekosea kwa kutompokea Bwana, uangamize wote. Ndiyo maana Bwana aliwageukia akawakanya juu ya jambo hilo. Kristo si Mungu mtu anayeangamiza, ni Mungu mtu anayeokoa, na amekuja duniani humu, amefanyika mtu kwa ajili ya hilo la kuokoa na si kuangamiza. Lakini vile vile tunabidi tuige tabia ya Mungu. Mwenyezi Mungu si Mungu anayetuangamiza, na sisi sote ni watenda dhambi, na mara zote tunajikuta katika hiyo hali ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Sasa hawa ambao walitaka Wasamaria waangamizwe kwa tendo lao la kutompokea Bwana, je, kwetu sisi sote wa dhambi, je, Mwenyezi Mungu angelikuwa ni kutenda katika hali hiyo hiyo ya kuangamiza mdhambi, nani angelisimama? Tujifunze uvumilivu wa Mwenyezi Mungu, na sala yetu isiwe sala ya kuangamia kwa watu, daima iwe sala ya kuomba Mwenyezi Mungu azibadilishe roho ngumu za watu ziweze kupokea neema yake, neema ya mabadiliko na kuweza kutenda mema. Tuombeane neema hiyo ya kufanya mabadiliko au mapinduzi makubwa ya kiroho, na kwa kufanya hivyo basi tutakuwa tumetimiza ile amri kuu ya kumpenda jirani kama tunavyojipenda. Kama wewe na mimi tusivyopenda kuangamia, ndivyo na wenzetu wasivyopenda kuangamia. Hivyo tuwe watu wa subira Hata kwa maadui wetu tuwaombee mema, na sasa tuwaombee zawadi ya mabadiliko waweze kutenda kama Mungu anavyotaka. Tumsifu Yesu Kristo.